Shughuli za kibinadamu zinazofanyika katika vyanzo vya maji kama vile kilimo, ufyatuaji matofali, mifugo, ukataji miti, uchimbaji wa mchanga au mawe na kadhalika vimekuwa changamoto kubwa, kwani vimekuwa vikipelekea kupunguza kwa kina cha mto Ruaha ambao ndio tunautegemea, Ruaha mdogo, hasa wakati wa kipindi cha kiangazi. Hili limekuwa kama nilivyozungumza, kwa kweli ni tatizo la nchi nzima. Wote tumeshuhudia kipindi cha kiangazi, maeneo mengi vina vya mto vikiwa vinapungua sana kiasi kwamba huduma ya maji inakuwa inatetereka hasa katika maeneo ya mjini. Hapa nitumie nafasi hii kwa kweli kuwaomba wanahabari kutumia kalamu zao, wana nguvu kubwa sana, waweze kuisaidia nchi katika eneo hili kutoa elimu juu ya utunzaji wa mazingira lakini pia vyanzo vya maji. Nashukuru kwamba zoezi hili limeanza. Nafikiri kuna wanahabari ambao wamejitoa kwa ajili ya kuunda taasisi fulani ya kuweza kutetea hizi rasilimali ikiwepo rasilimali za maji mnaita MESIRA, na ilianza katika mto wetu wa Ruaha Mkuu ambao kwa kweli mwaka huu ulikauka kabisa, lakini matatizo yaliyosababisha kukauka kwa mto Ruaha Mkuu ilikuwa ni shughuli za kibinadamu ambazo tumezisema. Kwa hiyo tuwaombe wanahabari mtusaidie katika hili kuendelea kupaza sauti na kutoa elimu, tukiamini kwamba kalamu zenu zinawafikia wananchi wengi kuliko sisi tukiwa mmoja mmoja. Nikasema Iringa katika vipindi miaka miwili hii maji ya mto yalishuka sana. Hatukuathirika, lakini ilikuwa imefikia mahali unaomba Mungu wiki mbili zisipite kabla ya mvua kunyesha. Mtakumbuka mwaka jana wakati Dar es Salaam imekuwa katika hali ngumu sana. Iringa nayo kiasi cha mto kilishuka sana. Kiasi kwamba ZINGEPITA wiki mbili tatu bila mvua kunyesha tungeanza hali ya mgao kama ambavyo ilikuwa Dar es Salaam. Kwa hiyo naweza nikasema ndio hali ya uharibifu wa vyanzo ilivyotuathiri. Hatukufikia ile hatua ya kwenda kwenye mgao, lakini ilikuwa bado kidogo twende kwenye mgao. The same this year, kiasi cha maji kilishuka sana. Mvua isingenyesha kwenye vyanzo vya maji kwenye milima ya Kilolo na Mufindi, ndani ya mwezi mmoja probably tungeweza tena kuanza swala la kuweka mgao. Kwa hiyo hizo ndio athari ambazo tunaziona tusipokuwa makini katika kudhibiti uharibifu, basi tutaelekea kwenye hali ya migao, kitu ambacho wananchi wa Iringa hawajazoea kabisa na tegemee kitokee. Mbinu tunazotumia kwa kweli, niko na mkuu wa kitengo cha mahusiano, ni mbinu tunazozitumia kwa kweli ni nyingi sana. Moja, kabla ya kufikia kwenye kuenforce, tunajaribu sana kukaa na wale wananchi kuwaelewesha. Tumeunda vikundi mbalimbali vya jamii ambavyo tunawapatia misaada kwa ajili ya kusaidia kulinda mazingira. Kwa mfano, tunavyo vikundi viwili. Katika chanzo chetu kimoja tumeweka kikundi ambacho tumewapatia mizinga ya nyuki. Kwa hiyo wanaweka katika vile vyanzo vyetu, wanakuwa wanalinda wao wenyewe kwa wenyewe, wanatusaidia katika swala hilo ili kuhakikisha kwamba yeyote anaingia pale kwa ajili ya uchafuzi au kuharibu chanzo, na wenyewe wanaweza kumkabili na kusimamisha ile swala, na wamekubaliana katika kijiji. Kwa hiyo tunawafinance kwa njia hiyo. Kwa upande wa chanzo chetu kikuu cha mto Ruaha pia tunacho kikundi kingine, tunawapa support kwa kuwapa miti ya kupanda, lakini kwa maana ya shughuli zao za kijamii pia tunawasupport kama hivyo kuwapa mizinga ya nyuki ambayo tunawasaidia kuweka kwenye vyanzo. Lakini bado effort kubwa inahitajika kama nilivyozungumza kutoka kwa wanahabari, kwa sababu hili swala ni kubwa. Vyanzo vyetu havitokei pale eneo la mjini tu, vinatoka mbali hata nje ya mkoa au nje ya wilaya. Kwa hiyo inabidi tulinde vyanzo kuanzia pale, ni swala ambalo ni shirikishi kwa kweli. Inabidi tulinde kuanzia pale mpaka sehemu, tulinde mpaka sehemu ambapo maji yanaanzia kabisa. Kwa hiyo ni swala kubwa ambalo tunashirikiana na wenzetu wa wilaya nyingine kutoka, ukiachilia mbali wilaya ya Iringa, kuweza kulikabili. La kubwa kabisa utakaogharimu shilingi dola za Marekani milioni 88.4, ni takriban bilioni 200 kwa ajili ya kuboresha huduma za maji safi na usafi wa mazingira katika mji wa Iringa, lakini pia miji ya Kilolo na Ilula na pia vijiji vyote vilivyo kando kando ya bomba kuu ambalo litatoka katika mji wa Kilolo hadi mjini Iringa kilomita takriban 45. Vijiji vilivyoko pembeni kilomita 12.5 vyote pia vitahudumiwa. Utekelezaji wa mradi huu unatekelezwa na serikali ya Tanzania kupitia mkopo wenye masharti nafuu kutoka serikali ya Korea. Utekelezaji wa mradi huu unatarajiwa kuanza mwezi Mei mwaka huu, ambapo mhandisi mshauri au consultant atafanya kazi ya kufanya usanifu wa kina, na ujenzi unatarajiwa kuanza mwezi Aprili mwaka 2024 na kukamilika mwaka 2027. Huu ni moja ya miradi mikubwa sana ambayo tunatarajia baada ya kutekeleza basi huduma ya maji kwa mji wa Iringa kwa maana ya uzalishaji au wingi wa maji, water production, itaweza kumiti demand kwa miaka 20 ijayo. Kwamba kwa miaka 20 ijayo kazi yetu itakuwa ni kufanya extension tu, kuwafuata watu pale mji unapopanuka, lakini kwa maana ya mahitaji ya maji baada ya kutekeleza mradi huu utaweza kutosheleza mahitaji kwa miaka 20 ijayo mpaka mwaka 2045 kuanzia 2025. Kipindi cha miaka 5 ijayo ambayo tuna uhakika kwamba itakuwa imetatua zile changamoto tulizonazo kwa mji wa Iringa. Kwa mji wa Iringa kiasi kikubwa sana ni maji taka, lakini pia kwa miji ya Ilula na Kilolo ambako tulikuwa tujasambaza, coverage ilikuwa ndogo. Kutekeleza miradi hii basi tuna uhakika kote tutakuwa tumeshaifikia kwa 100%.